Endelea kuliita jina la Yesu, endelea kuliita jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu.
Jina la Yesu. Sing it.
Ni jina la Yesu tu. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Hatuna jina lingine ambalo tunaweza kuweka imani yetu kwalo. Hatuna jina lingine ambalo linaweza kutusaidia. Hakuna jina lingine ambalo linaweza kututoa kwenye vifungo mbalimbali. Ni jina la Yesu peke yake. Ni jina la Yesu peke yake linalotuondoa kila mbali ya maangamizi ya adui, kila kwenye hila za adui, kila kwenye mapando ya adui. Ni jina la Yesu peke yake ndio ambalo linatutoa na kuondoa mbali na maonevu yote. Ashukuriwe Mungu tena kwa nafasi ambayo ametupatia na kwa neema yake nyingi na rehema zake nyingi, na ametuleta tena leo ikiwa ni siku yetu ya 15 katika siku 21 za nidhamu ya kuuweza mwili. Ningefurahi kabisa rafiki yangu ukiniambia unanisikiza kutokea wapi, itakuwa ni baraka. Mimi ninaitwa Edwin Mosha, mimi ni mchungaji, na mara zote wanakuambia kazi ya Mungu nayo ni kazi. Kwa hivyo elewa tu kwamba Bwana ametuleta kwenye majira haya kwa ajili ya kumtumikia, na lazima tukae kwenye mkao wa kuwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Ningefurahi ungeniambia unasikiza kutokea wapi kabla hatujaanza kuomba, na itakuwa ni baraka sana. Nisaidie pia kualika watu wawili, watatu, wanne, watano, waambie kwamba tuko hewani na tumeingia tena siku ya 15 ili tuweze kuomba. Ni baraka sana kuomba, na ni jambo jema sana nikiomba na wewe na tukainua matarajio yetu mbele za Bwana. Utasogea hatua nyingine, utaingia viwango vingine. Ndivyo ambavyo Bwana ametutaka. Haleluya. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Yes, sasa leo tunaomba kwa ajili ya uhusiano binafsi na Mungu. Uhusiano binafsi na Mungu. Katika kitabu cha Yohana 15:5, Yohana 15:5 unakutana na habari Bwana Yesu alisema ya kuwa pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Maandiko yanasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kitabu cha Yohana 16, Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inaelezea kuzaa kwetu na kuwa na mafanikio kama wana wa Mungu unategemea na muungano na mahusiano yetu na mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Inaelezea namna ambavyo matokeo yetu ya kuzaa yanamtarajia, yanamtegemea Mungu mwenyewe ambaye Yesu, ambaye yeye ndo mzabibu. Haleluya. Na tukiwa vizuri na yeye, maisha yetu yote yaliyosalia hapa duniani tutazaa na kuwa na matokeo tena kwa wepesi, kwa sababu yeye atakuwa chanzo halisi na nguvu nyuma ya ustawi na mafanikio yetu. Hivyo kama tunataka kufanikiwa kwenye maeneo yote, lazima tuhakikishe mahusiano yetu na Mungu yamekaa vizuri.
Lazima tuhakikishe mahusiano yetu sisi na Mungu yamekaa vizuri. Na hivyo kama wewe unatarajia uende mbali, unahitaji kuwa connected to the source. Unahitaji kuwa connected na Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mzabibu wa kweli, ambaye yeye ndiye mzabibu wa kweli. Sasa maeneo ambayo tutakwenda kuyaombea, tutaomba maeneo tofauti tofauti, na eneo la kwanza ni dhambi yoyote ikuzingayo upesi na kila mzigo unaokulemea. Dhambi yoyote ikuzingayo upesi na kila mzigo unaokulemea. Kitabu cha Waebrania 12:1, Waebrania 12:1, Bible inasema basi kwa kuwa tunalo wingi kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo unaotulemea na kila dhambi ituzingayo upesi, na tupige mbio katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Na tuweke kando kila mzigo uliotulemea na kila dhambi tuzingayo upesi, na tupige mbio katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza. Haleluya. Na kwa nini tunaomba haya maombi, watu wa Mungu? Ni muhimu sana kwa sababu katika nyakati hizi unajua dhambi ni mzigo. Na dhambi hii tabia najua dhambi ni kuasi, ni tabia mbaya zilizo maishani mwetu, zinazozuia sisi kupiga mbio, zinazozuia sisi kwenda hatua kubwa zaidi. Zinakaa na kukunyima wewe usiende mbali. Zinakata kasi ya kiafya, zinakata kasi ya kihuduma, zinakata kasi ya kiuchumi, zinakata kasi ya kutembelewa na Mungu, zinazuia mema ya Mungu yaliyokusudiwa kwenye maisha yako, zinazuia mema ya Mungu yaliyokusudiwa kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye lolote ile ambayo Bwana unamtarajia Bwana. Kwa hivyo leo katika hitaji la kwanza, ombi ambalo tuko nalo, muombe Mungu afungue, muombe Mungu akufungue na kukutoa kwenye dhambi yoyote ambayo imekung'ang'ania na tabia yoyote chafu ambayo inakutesa, na tabia yoyote chafu ambayo inakutesa. Lakini pia taja hiyo dhambi na hiyo tabia husika mbele za Mungu bila kuficha. Bila kuficha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua, lakini lazima umueleze. Kitabu cha Methali 28, kitabu cha Methali 28 mstari wa 13, Bible inasema afichaye dhambi zake hafanikiwi, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Yeye aziungamaye na kuziacha anapata rehema. Kwa hiyo usitaje hiyo dhambi inayokuzingira, taja hiyo dhambi ambayo inakukamata, taja hiyo dhambi ambayo wewe inakuonea, inakukamata kila wakati. Haleluya. Na mweleze Mungu namna ambavyo unajisikia vibaya unavyoumizwa na hiyo dhambi. Ukitenda tu dhambi unasikia kuumia, unasikia kuugua, unasikia kuchoka, unasikia kujuta. Mwambie Mungu kwamba mimi nimechagua, ninataka Bwana hii dhambi isiwe maisha yangu tena, sio fungu langu tena. Mwambie Bwana Yesu. Lakini pia mweleze Mungu namna ambavyo umechoka na hiyo hali. Muonyeshe namna ambavyo umechoka na hiyo hali. Kisha muombe Mungu akusamee na kukurehemu. Na kisha omba nguvu ya kuishinda hiyo dhambi jumla. Omba nguvu ya kuishinda dhambi jumla. Kitabu cha Mwanzo 4:7, Mwanzo 4:7, Bible inasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Lakini yapasa uishinde. Kwa hiyo muombe Mungu akusamehe na kurehemu, lakini kisha omba nguvu ya kuishinda hiyo dhambi, kwa sababu hiyo dhambi inakuotea hapo mlangoni. Muombe Bwana Yesu akusaidie uweze kuishinda jumla. Lakini muombe Mungu akuvushe, akuvishe nguvu ya utakatifu, akuwekee vazi la utakatifu kama Baba yako wa mbinguni alivyo mtakatifu, kama Baba yako wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 1:15 mpaka 16, 15 mpaka 16. Petro wa kwanza 1:15 16. Bible inasema bali kama yeye alivyoita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo ombi la kwanza ambalo tunalipeleka mbele za Bwana kwa majira haya, omba Mungu dhambi yoyote ikuzingayo upesi na kila mzigo unaokulemea tumtwike Bwana, tumrejeshe Bwana, tuambie Bwana, tuko hapa Bwana, kila mzigo, kila mzigo ambao umenikamata, kila mzigo ambao umenishikilia, mwambie Bwana ashughulike nao, Bwana hahusike nao. Haleluya! Unaweza kainua sauti yako sasa mbele za Mungu. My good God, Bwana Yesu, e Bwana, e Yawe, neno lako limesema kwenye kitabu cha Methali 28:13 kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali atubuye atapata rehema. Nami Bwana ninasogelea tena kiti chako cha rehema, ninasogelea kiti chako tena Bwana, nikiomba rehema na toba, nikiomba rehema kwenye kila eneo la maisha yangu, kila mahali ambako Bwana nimekuwa nikikutenda dhambi, kila mahali ambako Bwana nimekuwa nikidumu kwenye dhambi, kila mahali ambako Bwana nimekuwa nikikaa kwenye dhambi. E Bwana Yesu, e Yawe, e Ligibo, niko tena hapa Bwana, niko tena hapa Yesu, niko tena hapa Eligibo, niko tena hapa Adonai. E Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie Yawe, nisaidie Shama. Kuna dhambi ambayo inanizingira upesi, kuna dhambi ambayo imenishikilia upesi, imeninyima kupiga hatua, imeninyima kusogea hatua, imeninyima kusogea hatua. Yawe, nimekuja tena hapa Baba, nimekuja tena hapa E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba Yawe, ninaomba Yesu, ninaomba Adonai, ninaomba mwenye nguvu, ninaomba Elshama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kila dhambi inayonizingira upesi, e Bwana, kila dhambi inayoshikilia upesi, e Bwana, iachie maisha yangu, iachie maisha yangu, iachie maisha yangu, iachie maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba ya kwamba ninatamani yawe niwe na mahusiano binafsi na wewe, niwe na mahusiano binafsi na wewe, niwe na mahusiano binafsi na wewe. Ninatambua ya kwamba nje yako Bwana sina maisha. Ninatambua ya kwamba nje yako Yesu sina maisha. E Bwana, nisaidie wewe, nisaidie wewe, nisaidie wewe, nisaidie wewe. Nisaidie wewe Shama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapoomba majira haya Bwana, ninaomba na mtu huyu mmoja yawe, hiyo dhambi inayomzingira kwa upesi, hiyo dhambi inayomkamata kwa upesi, e Bwana, kama vile ambavyo neno lako linasema, mimi siwezi neno lolote bila ya wewe, sawa sana na kitabu cha Yohana 5:15-5, ya kwamba Bwana wewe ndiwe mzabibu wa kweli, wewe ndiwe mzabibu wa kweli. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Adonai ninaomba ya kwamba yawe kila mahali ambako nimeshindwa kuzaa Bwana, ninarudi kwako Yesu, ninarudi kwako Yesu, wewe ambaye ndiye mzabibu wa kweli, wewe ndiye ambaye mzabibu wa kweli, maana wewe Bwana ndiye mzabibu wa kweli na mimi ni matawi tu Yesu. E Bwana, wewe umesema nikikaa ndani yako na wewe ndani yangu nitazaa sana, nitazaa sana, maana Bwana mimi siwezi neno lolote bila ya wewe, mimi siwezi chochote bila ya wewe. E Bwana, ninaomba rehema yako ninapoomba na mtu huyu mmoja Yesu, ya kwamba msaidie wewe, ya kwamba msaidie wewe, ya kwamba muwezeshe wewe, ya kwamba Yesu hawezi jambo lolote huyu mtu bila wewe Yawe, bila wewe Shama, bila wewe Ligibo. Msaidie Bwana, msaidie Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, nimetambua ya kwamba kuzaa kwangu na kuongezeka kwangu na mafanikio yangu yanakuhitaji wewe, yanakuhitaji wewe. Ninahitaji kuwa na muunganiko na kuwa na mahusiano mazuri na wewe, mzabibu ambaye ni Yesu, na wewe ni mzabibu wangu Bwana. Nami nimekubali Yesu, nami nimekubali Shama, kurudi kwenye hiyo sosi, kurudi kwenye chanzo changu, kurudi kwenye chanzo Bwana, kusogea kwenye chanzo yawe, ili niweze kuzaa na matunda yangu yapate Kukaa ili niweze kuzaa na kuleta matokeo. Bwana, angalia haja ya moyo wangu. Yesu, ninaomba Bwana kwenye kila eneo la maisha yangu, kila dhambi ambayo imekuwa ikinizingira kwa upesi, kila dhambi na kila mzigo Bwana ambao nimeukamata, ambao nimeubeba, umekuwa ni mzito kwangu. Leo Yesu, ninarejesha Bwana, ninatoa kila mzigo, ninatoa kila dhambi Bwana ambayo imekuwa ikinizingira kwa upesi, ambayo imekuwa ikinikamata kwa upesi, ambayo imekuwa ikinishikilia kwa upesi. Bwana Yesu, ninaomba, ninafahamu ya kwamba Bwana dhambi zote Bwana, kama kitabu cha Waebrania 12:1 umesema, basi kwa kuwa tunao wingu kubwa la mashahidi wa namna hii, na tuweke kando kila mzigo unaotulemea na kila dhambi tuzingayo upesi, na tupige mbio katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Baba, ninaweka mzigo ulionilemea, ninatua mzigo ulionilemea, ninashusha mzigo ulionilemea, na kila dhambi inizingayo upesi, na kila dhambi inizingayo upesi, ili niweze kupiga mbio katika mashindano Bwana, ili niweze kupiga mbio katika mashindano yaliyoko mbele yangu, katika mashindano yaliyoko mbele yangu, katika hatima yangu, katika uelekeo wa hatima yangu. Baba, ninaomba kila dhambi, kila mzigo, e Bwana, kila mzigo kwenye maisha yangu, kila dhambi kwenye maisha yangu, kwenye kila eneo, e Bwana, kwenye kila kona, ninaomba Yesu, ninaomba Shama, ninaomba Adonai, ninaomba Eligibo. E Bwana, ninatambua kwamba kuna hali dhambi inaniweka mbali na wewe, dhambi inakata kasi ya huduma, dhambi inakata kasi ya kiuchumi, dhambi inakata kasi ya kutembea na uwepo wako, dhambi Bwana inakata kasi ya kudumu kwenye afya ya kiungu. Bwana, dhambi ninafahamu inazuia mema ya kwako Bwana kwenye maisha yangu, inazuia mema ya kwako kwenye kila eneo la maisha yangu. Nami Bwana nimekuja mbele zako, e Mungu, ninaomba Bwana unifungue kwenye kila dhambi, unifungue kwenye kila dhambi Bwana, kwenye kila dhambi Yesu, kwenye kila dhambi Bwana ambayo imenikamata, kwenye kila dhambi Yesu ambayo imenishikilia. E Bwana, neno lako limesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali atubuye atapata rehema. Bwana, angalia namna ambavyo nimekuwa nikiletewa maneno na watu, sikai nayo na wasema kwa wengine na ataja kwa wengine. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. La, yamkini umbende unanisumbua, yamkini Bwana ni uzinzi ndio unanisumbua. E Bwana, nisaidie Yesu, nikutamani Bwana, nisaidie Yesu, nikutamani Bwana, ni wizi Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. E Bwana, maadamu yawe nimetaja hizi dhambi mbele zako, kila dhambi inayonizingira ya kusema uongo, ya kuwafitinisha watu na watu, ya kusema uongo, ya kushuhudia uongo, e Bwana, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, e Yesu, e Bwana, iwe ni uzinzi Bwana, iwe ni kusema vibaya watu, Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nirehemu Bwana, nitakase Bwana, nitakase Bwana, nimeachilia Bwana, ninatoa mzigo mbele zako, nimetoa mzigo mbele zako e Bwana, naomba Bwana univushe, Bwana naomba univushe, Bwana naomba univushe, Yesu naomba univushe, kama mwitikio wa kitabu cha Petro wa kwanza 1:15-16. Yesu, neno lako limesema ya kwamba bali kama wewe ulivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yesu, ninaomba univike vazi la utakatifu. Shama, ninaomba univike vazi la utakatifu, univike vazi la utakatifu, univike vazi Bwana la utakatifu, univike vazi Yesu la utakatifu, univike vazi Shama la utakatifu. E Bwana, e Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, kila dhambi Bwana iliyonizingira kwa upesi, kila dhambi Bwana iliyonikamata kwa upesi, kila dhambi Bwana iliyonishikilia yawe, imeninyima na kunitoa kwenye afya ya kiungu, imeninyima na kunifanya nisifanikiwe kwenye eneo langu la huduma, kwenye eneo Bwana Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninataja Bwana, ninataja Yesu, ninataja Shama, ninataja Eligibo, ninataja Adonai, ya kwamba Bwana, ya kwamba Yesu, ya kwamba Eligibo, oh Bwana, e Yesu, ninaomba ya kwamba e Bwana, kila mahali ambako adui amekuwa na uhalali, amekuwa na access ya maisha yangu kwa sababu ya aina ya dhambi fulani, ninaomba kwa jina la Yesu, ninataja kwa damu ya Yesu, e Bwana, mimi sio tena, sitambulishi na hiyo dhambi tena, sitambulishi na hiyo dhambi tena.
Tena, e Bwana wangu, e Bwana Yesu, nimekuja tena kwako, nimekuja tena kwako, nisaidie wewe, nisaidie wewe, nisaidie wewe. Kila dhambi ambayo inanizingira kwa upesi, kila dhambi ambayo inanikamata kwa upesi, watu wamekuwa wakiangalia udhaifu wangu kwenye ile eneo Bwana, na nalitumia. E Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, ninaomba na mtu huyu mmoja, msaidie wewe, msaidie wewe, mwezeshe wewe. Ninamvika vazi la utakatifu, ninamvika vazi la utakatifu, ninamvika vazi la utakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ninawavika vazi, ninawavika vazi, ninawavika vazi, ninawavika vazi la utakatifu. Identity ya utakatifu iwe ni halisi kwao, iwe ni halisi kwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, wawezeshe wewe, wawezeshe wewe kutembea kwenye mapenzi yako, kutembea kwenye mapenzi yako, kudumu kwenye mapenzi yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Msaidie mtu mmoja, msaidie mtu mmoja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hitaji la pili, hitaji la pili, uhusiano uliopoa kati yako na Mungu. Uhusiano uliopoa kati yako na Mungu. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 12. Mathayo 24 mstari wa 12. Kitabu cha Mathayo 24 na mstari ule wa 12. Biblia inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Ombi ambalo tunaliomba hapa, muombe Mungu au mimine tena moyoni mwako upendo wake, ili urudi kumpenda kama kwanza, ili urudi kumpenda kama kwanza, ili urudi kumpenda kama kwanza. Omba Mungu, muombe Mungu amimine pendo lake ndani ya moyo wako, kama vile ambavyo kitabu cha Warumi 5:5, kitabu cha Warumi 5:5 Bible inasema, natumaini halitahatarisha, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi, na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa hiyo tayari pendo la Kristo lishamiminwa. Kwa hiyo mwambie Bwana, ninaomba umimine tena moyo wako, pendo lako ndani yangu, ili nirudi kupenda kama mwanzo. Muombe Mungu arudishe ule upendo uliokufanya kipindi hicho uombe mno, ukeshe sana, ufunge mno, utoe sana, uhudhurie ibada bila kukosa. Na ikitokea unakosa, ilikuwa inakuuma na kuona umetenda dhambi kubwa, lakini sasa hivi unaona kama ni kawaida. Msihi Mungu arudishe pendo lake ndani yako, arudishe pendo lake ndani yake. Lakini pia omba Mungu akupe tena upendo wa kuwapenda watu wengine wanaokuzunguka, jirani zako kama nafsi yako. Sana sana kitabu cha Mathayo 22 36 mpaka 40. Muombe Mungu akupe kuwapenda majirani zako, kuwapenda watu wako, watu. Lakini pia muombe Mungu akupe tabia zote za upendo ambazo haziko maishani mwako. Sawa sana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:1 mpaka 10. Tabia zote za upendo. Muombe Bwana uvumilivu, kutokuhesabu mabaya, hauhusudu, yani kutokuwa na wivu, haujivuni, hauwazi mabaya, haufurahii uovu, haufurahii pamoja na kweli, hautafuti mambo yake. Mwombe Bwana hayo maeneo. Mwombe Bwana, ninakutarajia ule upendo wa kwanza kwa jina la Yesu. Baba, inua sauti yako sasa, omba pamoja na mimi. E Bwana, e Yesu, ninaomba Bwana uhusiano wangu kati yangu mimi na wewe ambavyo umepoa yawe, ambavyo umepoa. Kitabu cha Mathayo 24:12 neno lako linasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Bwana ninaomba, e Yesu, sawa sana Warumi 5:5 neno lako linasema Bwana, pendo la Kristo limeshamiminwa ndani yetu. Bwana ninaomba umimine tena moyoni mwangu, umimine tena moyoni mwangu pendo lako, upendo wako, ili uzidi, ili uongezeke, ili nikupende tena kama ilivyokuwa mwanzoni, ili nidumu katika pendo tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Pendo lako Yesu, pendo lako Yesu, pendo lako Yesu limiminwe ndani yangu, limiminwe ndani yangu, limiminwe ndani yangu, limiminwe ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pendo lako Bwana, pendo lako Bwana.
Mungu ninaomba unirejeshe upendo Bwana, unirejeshe Bwana. E Bwana, nafsi yangu inakutamani, nafsi yangu inakutamani, roho yangu inakutamani, inaona kiu Bwana, inaona kiu Bwana, kama ayala atamanivyo maji ya mto, nami Bwana nakutamani, nami Yesu nakutamani, nami Bwana natamani ile hali ya kwanza, ile hali ya kwanza ni ya kukupenda sana, ya kupenda ibada, ya kupenda kukutumikia kwa uaminifu, ya kupenda kudumu kwa uaminifu. Yesu ninaomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nisaidie e Bwana, nisaidie e Yesu, nisaidie Elgibo, e Yahwe, ilo pendo lako tena limiminwe ndani yangu, ilo pendo lako tena liachiliwe ndani yangu, ilo pendo lako tena liwe halisi ndani yangu. E Bwana, e Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu. Bwana, pendo lako limiminwe ndani yangu e Bwana, sawa sana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:1-10. E Bwana, ninaomba na tabia zote za upendo ambazo ziko hazimemisi kwenye maisha yangu, tabia zote za upendo ambazo hazionekani kwenye maisha yangu, ninaomba Yesu, ninaomba Bwana, nisaidie Bwana, hizo tabia zizaliwe ndani yangu, zizaliwe ndani yangu Bwana, tabia zote za upendo, tabia zote za upendo, tabia zote za upendo. Neno lako linasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na hata za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi, si kitu mimi. Tena nikitoa mahali zangu zote na kuwagawia maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu, hainisaidii kitu, hainifaidii kitu. E Bwana, ninafahamu ya kwamba upendo huvumilia, upendo ufadhili, upendo uhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, na huvumilia yote, huamini yote, utamani yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno lolote wakati wowote, bali ukiwapo huo upendo Bwana, unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. E Bwana, ninaomba ya kwamba ili pendo limimininwe ndani yangu, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya kwa unabii kwa sehemu, lakini ijapokuwa iliyo kamili ya Bwana ni kukaa ndani ya pendo, ni kudumu ndani ya pendo. Nami ninaomba Bwana, ninapoomba na mtu huyu mmoja ya kwamba Bwana pendo lako limiminwe ndani yangu, ya kwamba Yesu pendo lako limiminwe ndani yangu Bwana. Kaa tabia zote za pendo lako, tabia zozote ambazo zimemisi kwenye maisha yangu, zimepotea kwenye mtu huyu mmoja Bwana, ninaomba naye sahihi. Hiyo ni tabia ya uvumilivu, hiyo ni ya ufadhili, utu wema. Bwana, hiyo ni tabia Yesu ya kutokuwa na adabu, e Bwana, ya kutokutafuta mambo yake. Bwana, ninaomba msaidie wewe, msaidie wewe, msaidie wewe, msaidie wewe, mwezeshe tena, mwezeshe tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tabia zote za pendo lako zimiminwe ndani yangu, zidhihirike ndani yangu, uvumilivu uonekane kwenye maisha yangu. Kutokuhesabu mabaya, kutokuwa na wivu Bwana, kutokujivuna Bwana, kuhesabu mabaya. Bwana nisaidie, Yesu nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, niweze kuwapenda jirani zangu, niweze kuwapenda watu wa nyumbani mwangu, niweze kuwapenda watu walio karibu yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili pendo lako Yesu, pendo lako Bwana liachiliwe kwenye maisha yangu. Watu wakiniona Bwana, watu nikihusiana nao Bwana, waone hili pendo, walione hili pendo, liwe ni halisi kwenye maisha yao, liwe ni halisi kwenye maisha yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ili pendo Bwana liwe dhahiri Yesu, liwe dhahiri Shama, liwe dhahiri Elgibo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninaomba, Yesu ninaomba, e Bwana, e Yesu ninaomba Bwana, e Bwana, ile kiu ambayo iliyokuwa nayo ya kuomba sana, ile kiu Bwana ya kuhudhuria mikesha, ile kiu Bwana ya kufunga, ile kiu Bwana ya utoaji, ile hali Bwana, Bwana ninaomba irudi ndani yangu, ninaomba irejee ndani yangu, ninaomba idhihirike tena ndani yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile hali Bwana, ile hali ya kwanza ya kutembea na nguvu zako, ya kudumu kwenye nguvu zako, ya kutokaa na kutenda dhambi za ovyo ovyo. Bwana ninaomba Hali ya kwanza. Bwana, ninaomba ile hali ya kuzoea na kukaa kwenye dhambi, ile hali ya kuzoea dhambi na kukaa kwenye dhambi na kuzoea ibada na kuzoea tu Bwana tamaduni za dunia hii. Nimekataa hiyo hali ndani yangu, nimekataa hiyo hali ndani yangu. Sitazoelea ibada, sitazoelea Bwana kutumainia wewe, sitazoelea Bwana kuishia wewe. Bwana, nimekataa kuishi maisha ya kawaida tena, nimekataa Bwana. Ninaomba Yesu nisaidie, ninaomba Bwana wangu unisaidie tena, unisaidie tena, ile pendo lako Bwana lirejeshe hali yangu ya mwanzoni, hali ile ya kudumu kwenye maombi kwa muda mrefu, hali ya kufunga Bwana, hali ya kutafuta uso wako, hali ya kuwa connected na wewe. Ninaomba Bwana izaliwe tena ndani yangu, izaliwe tena ndani yangu, izaliwe tena ndani yangu, iwe dhahiri Bwana, iwe halisi tena, iwe dhahiri Bwana, iwe halisi tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba Yesu, ninaomba Shama, ninaomba Ligibo, ninaomba Adonai, nisaidie wewe, nisaidie wewe, nisaidie wewe, nisaidie wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Thank you Jesus. Ombi la tatu, ombi la tatu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ombi la tatu ni ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili. Thank you Jesus. Wakorinto wa pili 13 na mstari wa 14. Wakorinto wa pili 13 na mstari wa 14. Biblia inasema neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi hata milele. Za ombi ambayo tunaliomba hapa, unaomba dhidi ya kila kinachokula kiu yako ya ibada, yaani kinachokuzuia kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa mifungo, kuwa mtu wa utoaji, kuwa mtu wa mikesha, kuwa mtu wa usomaji wa neno, kuwa mtu wa mahudhurio ya ibada. Omba dhidi ya kila kitu ambacho kinakupoza na au kinazima moto wa uhusiano wako na Mungu, kama vile kampani na mazungumzo mabaya. Unafahamu ya kwamba kwenye Wakorinto wa kwanza 15:33, usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Omba Mungu akutenganishe na kila mtu au kila rafiki ambaye anakuzuia kukaa karibu na Mungu. Lakini mambo unayoyatazama, Bwana akusaidie usiangalie tu chochote, hizo movie unazoangalia, hizo tamthilia, hizo page kwenye Facebook huko, kwenye Instagram, TikTok, kwenye YouTube unazoziangalia, ukitazama vitu vichafu visivyo na utukufu, mwili wako, yani maisha yako yote yanakuwa mabovu. Mwili wako na maisha yako yote yanakuwa mabovu. Kwa hiyo unaomba Mungu akusaidie nini cha kufanya ili usikae na usinaswe kwenye ile eneo. Lakini omba tunda la Roho, yani vipande vyote 9 vya tunda la Roho viwe halisi maishani mwako: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi, vionekane kwako na viwe dhahiri. Lakini omba Roho wa Mungu aongeze kila eneo la maisha yako, maana wale tu waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, sawa sawa na kitabu cha Warumi 8:14. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kunyanyua sauti yako tena mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba ombi hili la ushirika na Roho Mtakatifu. E Bwana, ninaomba ya kwamba Yesu, ninaomba kiu yako, kiu ya ibada, kiu ya ibada. Yule mtu ambaye anaonekana ni mtu wa maombi, ni mtu wa mifungo, mtu wa utoaji, mtu wa kukaa kwenye mikesha, wa usomaji wa neno, wa mahudhurio ya ibada. Yesu, ninaomba ya kwamba hayo yawe maisha yangu, yawe ni maisha yangu, yawe ni mtindo wangu wa maisha, yawe ni mtindo wangu wa maisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba Yesu nisaidie wewe, Yesu nisaidie wewe, nipe hekima Bwana, unisaidie Shama, unisaidie Eligibo, unisaidie Adonai, Niwe mtu wa maombi Bwana, niwe mtu wa maombi Bwana, niwe mtu wa mifungo tena, niwe mtu wa mifungo tena, niwe mtu wa utoaji tena, niwe mtu wa kudumu kwenye mikesha Bwana, niwe mtu wa kutafuta uso wako, mtu wa kudumu katika neno lako, mtu wa kusoma neno lako kwa bidii na kujifunza Bwana, mtu wa kutafuta e Bwana na kuhudhuria ibada, na kuhudhuria ibada kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba dhidi ya kila kitu ambacho kinapoza, kinapoteza huu moto ndani yangu, kinapoteza uhusiano wangu na wewe. Chochote kile Bwana ninakiondoa kwenye maisha yangu. Anything that is taking me outside of the presence of God. Bwana, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, jambo lolote Yesu ambalo linanitoa nje ya uwepo wako, linanitoa nje ya mapenzi yako, linanitoa nje ya makusudio yako, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Mambo yoyote Bwana, mazungumzo mabaya, mazungumzo mabaya, neno lako msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Hayo mazungumzo mabaya, hayo mazungumzo mabaya Bwana, ninaomba Bwana unitenganishe na kila mtu mwenye mazungumzo mabaya, kila mtu mwenye lugha chafu, kila mtu mwenye lugha ambayo itanipoteza na kunitoa Bwana. Acha nizungumze lugha inayofaa, acha nizungumze lugha inayostahili watu wanaosogea kwenye maisha yangu. Nitazungumza maneno yanayofaa mhitaji, nitazungumza maneno yanayomfaa mtu mmoja, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba macho yangu Yesu Bwana, masikio yangu e Bwana, chochote ninachokiangalia, chochote ninachokisikiliza Yesu, kisije kaharibu tabia yangu, kisije kaharibu mahusiano yangu na wewe, kisije kaharibu mwenendo wangu. Ninaomba kwa damu ya Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Macho yangu yataangalia chochote, yataangalia kile ambacho kinafaidia moyo, kinafaidia mwili, kinafaidia mwili wangu kuwa mtakatifu, kudumu kwenye utakatifu, kudumu kwenye neno lako, kuelekea kwenye mapenzi yako, kwa damu ya Yesu. Masikio yangu yatasikiza chochote Bwana, sitakimbilia kusikiza chochote. Ninazuia Bwana yoyote Bwana ambayo atanitoa mbali na wewe, hatapita kwenye masikio yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba ya kwamba tunda la Roho na vipande vyake tisa Bwana, la vipande vyake vyote tisa Bwana, viwe halisi kwenye maisha yangu, viwe halisi kwenye maisha yangu. Upendo Bwana uonekane, furaha ya Bwana ionekane, amani Bwana ionekane, uvumilivu uonekane, utu wema uonekane, fadhili uonekane, uaminifu uonekane, upole uonekane, kiasi uonekane. Ninapoomba na mtu huyu mmoja Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, msaidie ya kwamba awe ni mtu mwenye furaha, awe ni mtu mwenye upendo, awe mtu mwenye amani, awe mtu mvumilivu, awe mtu mwenye utu wema, awe na fadhili, awe na uaminifu, awe mpole na kuwa na kiasi, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ninaomba na mtu huyu mmoja, ninaomba na mtu huyu mmoja, mwezeshe wewe, mwezeshe wewe hiyo hali ya kutovumilia mambo, hiyo hali ya kutokuvumilia mambo, hiyo hali ya kutokuwa na utulivu na kuwa uvumilivu, kutokuwa na utu wema, kutokuwa na fadhili, kutokuwa mwaminifu, kutokuwa na upole, kuwa na kiasi, kutokuwa na furaha, kutokuwa na upendo. Yesu, ninaomba leo, tunaumba tena, ninatengeneza tena, ninaumba jambo jipya ndani ya mtu huyu mmoja. Ninatamkia kwa damu ya Yesu, ninatamkia kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana umemsaidia wewe. Baba, ninaomba Roho wako Mungu aongezeke kila eneo la maisha yangu. Roho wako Bwana aongezeke kila eneo la maisha yangu. Yesu, kila eneo la maisha yangu Roho wako aongezeke tena. Bwana, Bwana, neno lako linasema wale tu wanaoongozwa na Roho wako, na Roho wako Mungu, hao ndio wanaongozwa na wewe Bwana. Wale waongozwa na Roho Bwana ndio wanaongozwa na Mungu. Bwana, ninaomba ya kwamba Roho wako Mungu aongezeke kila eneo la maisha yangu, aongezeke kila eneo la maisha yangu. Yesu, Roho wako aongezeke kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu. Bwana, Bwana, ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba Shama, ninaomba Adonai, ninaomba Eligibo. Bwana, aongezeke kila upande, Roho wako azidishe kila upande, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wako Bwana, Roho wako Yesu, Roho wako Shama, Roho wako Yawe, Yesu, Roho wako aongezeke kila upande. Wewe Roho wako Bwana aongezeke kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu.
Roho wako mzuri, acha Roho wako Mungu aongezeke kila eneo la maisha yangu. Watu wakinitazama waseme mtu huyu amejaa na upendo, amejaa na furaha, amejaa na amani, amejaa na uvumilivu, amejaa na utu wema, amejaa na fadhili, amejaa na uaminifu, amejaa na upole na kiasi. Ionekane kuwa ni halisi. Napoomba na mtu huyu mmoja, msaidie wewe, mwezeshe wewe, msaidie wewe, mwezeshe wewe kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambako amekuwa akipoteza touch yako, kila mahali ambako amekuwa akipoteza uhusiano na wewe Bwana, ninaomba Yesu msaidie Bwana, arudi kwenye tena, arudi kwenye chanzo tena, arudi kwenye chanzo tena. Wewe Yesu, jina lako Bwana ni la kuaminiwa, jina lako Bwana ni la kuaminiwa, jina lako Yesu ni la kutukuzwa, jina lako Yesu ni la kubarikiwa. Nasi Bwana tumesogea mbele ya madhabahu yako, tunaliamini jina lako, tunakuamini wewe Bwana, tunakuamini wewe Bwana. Jina lako lile ambalo linatutoa kila mbali na maonezi ya adui, jina lako linatutoa kila mbali na uonevu wa adui. Tumekimbilia jina lako Bwana. Msaidie mtu huyu mmoja hata katika siku yake ya leo Bwana mwezeshe, Bwana msaidie, Bwana mpiganie, Bwana mwezeshe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe Yesu jina lako ni la kuaminiwa, kwa sababu wewe Yesu jina lako ni la kuaminiwa. Ni katika jina la Yesu tumeomba.
Hebu mahali ulipo sasa, itia jina la Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Jina lako ni la kuaminiwa.
Yesu, jina lako ni la kuaminiwa. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa.
Come on, choir, sing.
Yesu, yeah. Sema Yesu, jina lako, jina lako
ni la kuaminiwa. Everybody call his name. Sema tena Yesu.
Jina lako ni la kuaminiwa. Tunakuita we Yesu, yeah. Jina lako ni la kuaminiwa. We call you Jesus, Jesus. Tunakuita wewe,
Jina. Hebu paza sauti yako kwa sauti zetu. Yesu, jina lako, jina lako ni la kuaminiwa. Wewe Yesu, yeah. Hebu weka mikono yako.
Mamlaka. Kwa jina hilo magonjwa yanaondoka. Kwa jina hilo mabubu wanasema. Kwa jina hilo viwete wanatembea. Kwa jina hilo mataifa yanaokolewa. We call your name, the name of Jesus. Yetalalababoshetelelelebonda. Ratalababoshelelelebota. Yeah. Hebu itia jina la Yesu, litaja jina la